Jambo msikilizaji, na asante kwa kufuata makala yako ya kila siku Maoni Yako. Maoni Yako ni toleo la shirika la Benevolencija linalozungumzia uhusiano bora wa pamoja na utatuaji wa mizozo katika nchi za Maziwa Makuu, tukisema magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kipindi hiki cha pili kinachozungumzia kuhusu ripoti ya BCNUDH kuhusu maneno ya chuki, tutatia mkazo kuhusu namna gani kupelekea jamii fulani na kabila mbalimbali kustoanguka katika mtego wa kushotana vidole na kuchochea maneno ya chuki kati yao.
Msikilizaji, haujambo mara tena na asante kujiunga nasi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado inakabiliwa na shida kubwa, hasa katika pande ya mashariki, kwa upekee kaskazini na Kivu ya Kusini. Swali la kuishi kwa amani kati ya jamii zimoja na vikundi vya kabila ni muhimu. Kwa jumla, alama ya kwanza ya kutokusikilizana kwao inaonekana wakati watu wa jamii tofauti wanapoanza kulaumiana na kueleza maneno ya chuki kati yao. Namna ambayo sisi wenyewe tunazungumzia juu ya jamii inatokana na jinsi tunasikilizana au na kukubali kuishi pamoja kwa amani.
Katika ripoti nyingi, ukweli ni kwamba uhusiano kati ya jamii huonekani mzuri katika pande zote za majimbo ya Kivu. Ushirikiano kati ya jamii tofauti ni shida, ukosefu wa utawala bora, kukosekana kwa haki, ukosefu wa mshikamano wa kijamii na usalama, hasa unaohusishwa na shughuli za vikundi vyenye silaha ni vitisho vikubwa. Wakimbizi wanaendelea kukimbia vurugu za silaha na kurudi katika maeneo yao ya asili. Wanaokabiliwa na hali hii, jamii zinashutumiana na zinawasilisha ujumbe wa chuki. Ikiwa hotuba ya chuki ni kipimo cha kupima mvutano kati ya vikundi, ni nini kifanyike ila kufika huko bila kuanguka kwenye mitego ya kushtakiana? Kipi kifanyike ili kuzuia kufikisha ujumbe wa chuki na kukubaliana? Na ikiwa tutafanikiwa kubadilisha mtindo wetu wa kuzungumza kuwahusu wengine, itawezekana jamii na vitambulisho tofauti kuishi pamoja kwa amani siku moja? Walikwa katika kipindi chetu ni mwanasheria Pascal Mpenda ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu, Bwana Gari Sakata, mwanabunge wa kitaifa akiwa mchaguliwa katika eneo la Pagata ni katika jimbo la Kwilu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia tutakuwa naye Bwana Mwinyi Sale, memba wa forum ya shirika la raia katika distrikti ya Rusizi nchini Rwanda. Mwaliko mwingine anaitwa Charles Makoto, ni kiongozi wa shirika Caviar au Collectif des Associations pour la Réconciliation et l'appui aux victimes des conflits sociopolitiques nchini Burundi. Katika kipindi hiki mtasikiliza pia maoni ya wakaaji wa Uvira kuhusu mada yetu.
Mpendwa msikilizaji, unaweza kuchangia katika kipindi hiki ukituma SMS ama ujumbe wako kwenye namba 09 75 48 42 42 09 75 48 42 42. Unaweza pia kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Mimi Jilene toka mji wa Goma, naye Colette Salima kutoka mji wa Bukavu. Tunakuletea kipindi hiki kama kawaida. Ili kuyazungumzia, tulihoji watu wachache wanaotumika katika uwanja wa ujenzi wa amani katika nchi za maziwa makuu. Huko Kivu ya Kusini tuliweza kumhoji mwanasheria Pascal Mpenda ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Bwana Pascal Mpenda, kwa maoni yako, namna gani tunaweza kupima kiwango cha ujumuishaji wa kijamii au kikabila kupitia matamshi ya chuki ambayo hutolewa katika jamii?
Ndiyo, ni kusema kwamba kunakuwa hizo habari fulani fulani ama message zimoja zimoja ambazo zinatenganisha wanamemba wa jamii, na hiyo kabisa inakuwa mojawapo wa ugomvi hata mizozo ambazo zinapatikana mnamo jamii fulani fulani, kwani inawezekana unakuta Kuna hizo jamii ambazo zinawazia eti zinakuwa juu ya zingine au zinawazia eti ni kitusi kwa kuishi pamoja na zingine, na kukutana hiyo utaweza kutana kwa kweli hakuna hata wasiliano ya kusema eti wataweza kuunga tuseme hiyo tuweza ndoa ya pamoja au kuchangia kikombe ama kusema eti wataweza wakichangie chakula, kwani wanakuwa na hiyo chuki ambao wanatiliana na wanawazia ya kwamba kwa kweli sio budi ama haiwezekani kuishi pamoja. Na yote ni mambo ambayo tunakuwa tukiona saa zimoja zimoja mnamo jamii zetu na ambazo kabisa hazipelekee maendeleo na amani kudumu.
Na ingawa maneno za chuki zinapelekea kuelewa wawazo za wanamemba wa jamii fulani, sasa nini inahitajika ili waweze kupunguza habari za chuki ndani ya jamii?
Ya kwanza kwa kweli ni kuwaomba waache kuwatega sikio wanamemba wa jamii, hasa vijana zaidi, waache kuwatega sikio wale ambao wanajiita mnamo lugha ya Kimbombo saa zimoya se njo wa notable, na wale ambao wanawapelekea zaidi kwa matengano, kwani tunakuta kwamba wanakuwa wengi ambao wanaishi nchini mwetu huko mjini Kinshasa hata Marekani, ila wao hawaishi shida ambazo zinatokana na chuki ambazo wanapanda ama wanapelekea mnamo miungano fulani fulani. Ya pili ni kuwaomba wajikaze kwa kabisa kuongea pamoja, ikiwa kunakuwa hizo message ama hizo shida fulani fulani ambazo zinajitokeza ndani ya jamii, watu wakuwe na hiyo shurti ya kuongea pamoja, kwani wanasema kuongea inasaidia kwa kutatua mizozo. Ya tatu, yafaa kukue hiyo maadibisho tangu utoto ya watoto wadogo wadogo, wala kabisa wanamemba wa jamii fulani fulani na mnamo ndani ya jamaa, yafaa kujikaza kuwapatia watoto adibisho ambayo kabisa inakuwa na hiyo mazungumzo ambayo inakuwa na hizo message za kuleta amani, hizo message za kuishi pamoja, kulipo kuwapatia hiyo tuweza ita message za kugabula. Sisi ni mambo ambayo tuliona tunakuta kwamba zaidi hizo message zinatoka zaidi huko ngambo za Bijombo, ngambo za Minembwe, ngambo za Kipupu, ngambo za Mikenge, hata huko ngambo za Lemera. Ni mojawapo kabisa ya hizo ama mitaa ambako kwenye tunaona hizo message ambazo ziko zikitokea, hata na huko ngambo ya Plaine de la Ruzizi, hata huko ngambo ya Haut Plateau za Kalehe, tunaona ma message kama na zile hizo maujumbe za kuwatenganisha watu zinakuwa nyingi. Wamoja wanawazia eti yawezekana sio budi kuishi pamoja, na tukivuka ngambo ya masafa makuu, huko ngambo ya Rwanda, Burundi nako tunakuta kwamba kunakuwa nao wale ambao kabisa wanawazia eti kama huko Murundi hawezi kaishi vizuri na Munyarwanda au huko Munyarwanda hawezi kaishi vizuri na Murundi, na ni hivyo hivyo kwa Wakongomani nao. Ndio tunawazia kwamba sio message, sio ujumbe nzuri.
Wewe mwanasheria Pascal Mupenda, ikiwa kunakuwa habari za chuki kuhusu jamii ama kabila lako, namna gani unaweza kuchukulia habari hiyo ama kujibu? Nawe pia unaweza kutoa neno la chuki kwa kabila lingine?
Siwazie kama ni hiyo, kwa kupitia hilo hatuwezi jenga. Ikiwa kuna kuwa hizo ujumbe, hizo message, hizo habari za chuki, ni kupata muda muhimu wa kuepuka na kuwa hiyo tunaitaka lugha ya Kimombo tolerance, hiyo kuchukuliana. Kwani kama tunakuwa na hiyo muda wa kuchukuliana, kumuelewa ama kuelewesha mwingine ule ambaye alikuwa akitafuta pelekea hizo habari kama na zile, itaweza wezekana watu wataweza kupata mbinu za kutatua mizozo ambazo zingelijitokeza na zingegabula jamii nzima, hata kupelekea matokeo mabaya mengi kati yetu.
Je, inawezekana kuepusha wanamemba wa makabila mbalimbali na ujumbe zinazolenga chuki ama message de haine?
Ndiyo, hiyo yawezekana. Sangi ndisema ni kupata hiyo muda muhimu kwanza ya kuzungumzia hizo ujumbe za chuki. Sio mubaya kuikala meza duara.
Hauwazia kwamba inabidi kufunga mitandao za kijamii ama mareseaux sociaux ama kuwazibu vikali kisheria watu fulani fulani ili kuweza kuhitimisha ujumbe zinazolenga chuki ama message de haine?
Kufunga mitandao za kijamii sio jambo bora, kwani leo nchi zote zinatembea na hiyo wanaita teknolojia ya kisasa, na mojawapo ya teknolojia ya kisasa ni hizo mitandao za kijamii. Ila ingelikuwa heri tu kuangalia namna ya kuboresha ngisi ya kutumikisha mitandao za kijamii na ngisi ya kupelekea ujumbe ambao zinatapanywa huko, na kupitia hiyo serikali ingelipiganishe tie mbinu zote pamoja ili kuwe na hiyo miswada fulani fulani ambazo zitaweza saidia kwa kuboresha namna ya kutumikisha mitandao za kijamii. Tuelewane ya kwamba ile kupana ujumbe ya chuki, ile kupana ujumbe ya kugabulana sio jambo nzuri. Nilisema haitatupelekea kwa maendeleo ama kwa amani.
Tubaki tu huko Kivu Kusini, ila twende katika jiji la Uvira. Tuliweza kuzunguruka barabarani na kukutanana na wakaaji. Ninawalika kufuata basi kipi wanafikiria kuhusu maneno ya chuki zinazozungumziwa katika jamii.
Wakati watu wanaishi pamoja na kunakuwa mzozo fulani fulani, lazima kukuwe ile kutupiana maneno ambayo watu wanaitumikisha kama vile silaha. Kwa kusema maneno hiyo ya kutupiana kama inaweza kumalizika, sifikirie. Siwezi kusema kama sijawahi kufikiria kuisema. Zamani ingeliwezekanaka, lakini badala ya kufata mafunzo mengi zaidi, sina muda kabisa wa kusema kwa mtu kwa ajili ya kabila yake yeye. Jamii zinaweza kujenga kwa msingi yenye kukaza. Sasa jamii zikifikia hapo, yani tunafikia muda wa maendeleo. Unakutana kama mtu anafanya kosa fulani, anataka aseme kama walisema kabila yetu. Jua anajua akisema kabila letu, wale watu wa kabila lake watakuwa wamepanda moto, alafu inakuwa wanawasha moto huku na huku. Lakini tukifikiria kuelewa kwamba watu wawili labda hawakupatana, ni wao kwa mambo yao yenye haiangazie kabila lolote, itakuwa tumefikia maendeleo. Kuna ya kwanza ni kufunzwa watu wajue kwamba hali ya mtu fulani haileti kabila lake lote liingizwe katika uchafu wala katika sifa mbaya ama nzuri. Tu wakikuta kama wako wanatumikia maendeleo ama faida za pamoja, inakuwa naonekana kama huyu hawezi penda asemee huyu hiki. Ni watu kutekeleza sana maneno ya Mungu.
Ni vigumu sana watu kuishi mwingine ambao tupende. Kwa sababu gani? Conflit naturel. Kwetu faida kabambi ni kuendelea kugérer ile conflit ambayo imetokea, ni kuendelea kuona maneno ambayo wametupiana isizae vitendo vibaya vikubwa. Ingine raison ya pili ni kwamba watu kama vile Mungu na shetani, panapokuwa Mungu ni kama vile shetani nayo ipo, iko kama vile wa mapasha, na panapokuwa watu ni sherti conflit ionekane ama maneno machafu ya kuwe gestion yayo ndio inastahili kukuwa kabambi zaidi. Ikiwa itafikia watu waishi bila maneno ya chuki, voilà encore l'idéal yenye nilikuwa nasema, itafikia watu kuishi vizuri sana, itafikia watu maendeleo yaonekane. Maneno ya chuki, maneno ya tribalisme, maneno ya haine, maneno ya hali mbaya inafanya maendeleo yasikue. Kweli kabisa niko convaincu à 1000% kama watu wataishi bila maneno ya chuki, wataishi paradiso. Itakuwa développement sans prendre en compte considération ya mtu ama ya hali yake. Kweli kabisa ni vigumu mtu kujievaluer, lakini niseme niko mtu na nimeshawahi kutosha maneno ya kashfu, kama si kwa mtu mwenye haiko kabila yangu, lakini ni kwa mzazi wangu, hata kwangu nimeshawahi kuyapata na wengine makabila. Ndio maana nakubaliana na watu ambao wanasema kama ikiwa watu wataoana, ma mariage entre ma communauté zinaweza réduire maneno ya kashfu ambayo mtu anaweza kuchukua nafasi à l'égard ya mtu mwingine.
Hii ya kusema sasa sikie binafikia mtu donc kuandika ma message fulani za mubaya, za donc za chuki kungambo ya ingine kabila tofauti na yako binafikia. Na kama nishasema ma message sa mbaya za haine, ni kuona gisi huku yulu mu moyen plateau batu biko banakufa sa manyama, batu banachinjwa sa manyama juu ya nini? Ya communauté différente na yetu. Sizani bien que biko wanafanya donc ma conférence débat intercommunautaire zenye zinalite contre les stéréotypes et manipulations identitaires. Mpaka saa hii parole de haine contre ou bien avec d'autres communautés hazitakusaka.
Mie kusema eti nitumikishe ma message kama na hizo za kuleta Ubaguzi mie kwangu bila haiwezi kuwa, kwa sababu mtu mwenye anayo busara aliyosoma kazi yake ni kurudisha amani. Mtu mwenye hakuenda shuleni kusema asikie ya kwamba eske hibi bitu vitaweza wezekana, haiko facile. Par exemple, kwa muda tunayo kwa leo, bitu biko nguvu sana, hawezi kubali kusema eti anapashwa seme tu mamo zenye zitashoke mwingine na inatuma wanaleta vurugu kwa mwingine. Mtu akiishi na mwingine usimwambie mubaya.
Na wakati huo mwanabunge wa kitaifa Garissa Kata aliyechaguliwa katika eneo la Pagata, wilaya inayopatikana katika jimbo la Kwilu nchini DRC, alizungumzia kuhusu mada hii inayoleta hasira. Kwake aina hizi za hotuba zinazosababisha uchochezi wa ubaguzi na vurugu hata na chuki zinapaswa kupigwa marufuku kwa kila njia. Minawaalika kumsikiliza.
En ce qui concerne l'État, il y a deux principaux moyens qui doivent être Sur le plan social, il est important pour l'État d'abord de rechercher les mobiles de cette haine.
Kwa ngambo ya serikali kuna namna mbalimbali ambazo zinapashwa kutumiwa na sheria kisheria na kijamii.
Parce que pour anéantir un phénomène, il faut d'abord en connaître les mobiles.
Kwa kijamii, serikali inapashwa fanya yote ili kujua chanzo ya ukabila na ili kujibu vizuri kwa swala hili.
En ce qui concerne le plan juridique, et là la question la plus importante, c'est qu'il faudrait nécessairement que l'on puisse adopter au niveau de l'Assemblée nationale ou du Parlement, donc cela y compris, une loi contraignante comportant des infractions et des sanctions appropriées contre les personnes qui font l'apologie de la haine et qui la mettent en pratique.
Na kwa ngambo ya kisheria, inabidi kwetu sisi wabunge kutia sheria ambayo itakataza, itaazibu na itashutumu maneno mabaya.
Les tireurs de ficelles ainsi que ceux-là même qu'ils envoient pour mettre cela en pratique.
Waamini kwamba siku moja makundi za ukabila mbalimbali zaweza kuishi kwa amani? Je, au ile inabaki kuwa ndoto?
Obligatoirement, les peuples ne peuvent pas vivre infiniment dans une forme de haine et de xénophobie parce que cela les anéantit eux-mêmes.
Watu hawawezi kuishi milele ndani ya chuki wamoja zidi ya wengine, kwani itaharibu nchi.
Parfois, ceux qui héritent de cette haine ne savent même pas pourquoi ils vivent en haine. Vous voyez, un enfant qui est né à 4 ans, qui est dans une tribu, il joue avec un autre enfant parce qu'ils sont innocents.
Watoto wanazaliwa na wanaishi pamoja, ila watu wakubwa ndio wanakuja kuwagawanya.
Mais dès qu'ils grandissent, on leur fait comprendre que ceux-là sont nos ennemis. Mais pourquoi ils sont nos ennemis? On n'explique pas. Mais cela va disparaître forcément avec une forme d'éducation.
Ile itaisha kikamilifu na elimu, na inabidi kuanzia ndani ya jamaa.
Il faut donc une éducation d'abord familiale avant d'aller plus loin. Les parents doivent jouer un rôle très fondamental sur cette question.
Inabidi wakuu wa nchi kufanya serikali iwe nguvu na watu wote waogope na waheshimie sheria zetu.
C'est pas une utopie, ça va être une réalité. Vous allez voir. C'est à supposer que le président de la République ou les autorités de la République mettent en place un État où la loi est respectée, où la justice fait bien son travail, la gouvernance est assurée.
Watu wana jukumu ya kusikilizana, na nadhani ni mnamo miaka zinazokuja.
Vous allez voir que chacun va commencer à avoir peur de la loi, va commencer à avoir peur des autorités qui sont appelées à sanctionner et la solution sera trouvée. Ça ne peut en aucune manière être une utopie. Les peuples vont être obligés de s'entendre et cela, moi, je pense que c'est dans les toutes prochaines années.
Raia yaweza kuwa na kazi gani ili kufikia mabadiliko mbalimbali, kuishi pamoja kwa amani?
La population doit d'abord se rencontrer, faire une sorte de panel de palabres pour trouver les mobiles de la haine. Pourquoi moi, de cette tribu, je ne m'entends pas avec celle de telle tribu?
Raia inabidi tukutane ili tuzungumzie swala hizi za kupata chanzo cha chuki.
Alors même qu'il n'y a pas un différend direct, nous ne nous sommes jamais battus, nous ne nous sommes jamais traités de quelque chose.
Juu ya nini mimi wa kabila fulani nisisikilizane na kabila ingine fulani, ijapokuwa hatujagombana ama kusemezana vibaya?
C'est historique. Donc cela va de bouche en oreille de génération en génération. Pour ça, il faudrait un peu une éducation au niveau familial ou au niveau des leaders locaux. Si les leaders locaux se mettent à éduquer leurs membres avec des discours de fraternité, de paix, je pense que ça peut désaltérer.
Manake chuki iko kihistoria na inaenda kwa vizazi. Inabidi uhimizaji ndani ya jamii na wakuu viongozi wadogo wadogo.
Lorsque les leaders locaux jouent exactement l'effet inverse, je crois qu'on va avec des discours de fraternité, de paix, je pense que ça peut désaltérer.
Wakati malider wa jamii watakuwa hawafanyi kazi yao kama vile inavyofaa, tutatoa miaka mingi tena.
Lorsque les leaders locaux jouent exactement l'effet inverse, je crois qu'on va encore rallonger des années en vue de trouver cette solution.
Baada ya kipande hiki cha mziki, tutaenda katika nchi moja za maziwa makuu ili kusikiliza maoni ya viongozi wa moja kuhusu mada hii.
Amani na maendeleo. Zamani za mwanzo tuliishi pamoja, tulikula pamoja katika amani, tulisoma pamoja, tukafanya kazi pamoja. Mauaji yanatoka wapi leo? We baba, we mama, unayepanda chuki kwa uzao wako, jua madhara utayaishi nawe pia. Unachochea chuki, ukabila na ubaguzi, unachochea mauaji kwa faida yako. Unatamani utawala ila utashindwa.
Kuongoza taifa lenye magomvi na vurugu.
Kipindi Maoni Yako ambayo unasikiliza utajaribu kujibu kwa swali leo la kujua jinsi gani kupelekea jamii na kabila tofauti kuishi kwa amani bila kuanguka kwenye mitego ya shutuma za bure au kufikisha ujumbe wa chuki kati yao. Huko Rwanda, swali hii sio la kushangaza. Baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo hotuba ya chuki ilikuwa njia ya kuendesha na kuhamasisha watu kumaliza sehemu ya idadi ya watu, tafakari hii ilikuwa swali la serikali ya kitaifa ya upatanisho. Mwinyi Sale, memba wa forum ya shirika la raia katika district ya Ruzizi ambaye tulioasiliana naye, alisema kuwa hotuba au maneno ya chuki haikubaliki katika jamii ambayo inahitajika kuishi pamoja na kwa amani. Bwana Mwinyi Sale, namna gani nchi ya Rwanda iliweza basi kupambana dhidi ya maneno haya ya chuki na vurugu na kusaidia jamii kuishi kwa amani?
Bo tunaishi bien, hatuingie sana mu mambo ya politiki ya Rwanda, hatuingie sana mu ma vie privée ya banye Rwanda, na njo maana hakuna mtu anaweza tutukana ubi atufatililie paske tunaikala kwa amani. Bo Rwanda tulikutana ile système yenye iko ya ngenga bitekerezo, soi-disant ngenga bitekerezo, njo bana nasikia kama banaisema ile kusema kabila au kabila bile Rwanda ni infraction Rwanda. Njo banye Rwanda balikuwa naogopa kuko banasemaka wewe wa Kikongomani, wewe wa Kikongomani, naona mwambia wewe mwenye Rwanda bo na binapase vile ya mblaga bo, lakini kabisa sana kutufatililia ndani kwa ndani hapana.
Viongozi wa nchi ya Rwanda walifanya nini kwa kusaidia wakaaji kuishi kwa amani bila maneno ya kuchochea na bila maneno ya chuki? Fuateni mkaaji wa Rwanda akituambia kipi kilifanyika.
Viongozi walijipana mwanga wakitoka katika ofisi kwenda chini kabisa, wakikuta raia kuwafundisha na kuwahamasisha kupendana na kuishi kama kitu kimoja na kuishi kama wanandugu, kwa kupendana, kuzungumza, kuchangia, kutembeleana na kubadilishana mawazo na kujilinda maneno mabaya kama kutukanana, kusengenyana, kukaripiana. Viongozi walifundisha sana raia kuwa kwenye raia mwenzako hayupo, wenye yupo anapaswa kuwa jicho la mwenzake mwenye hayupo. Walisisitiza sana kuishi kwa amani na upendo. Hizo ndizo mbinu ambazo viongozi walitumia ili wahakikisha kwamba raia wanaishi kwa usalama na upendo.
Mpendwa msikilizaji, tutoke nchini Rwanda tujielekeze nchini Burundi. Kiongozi wa kikundi Caviar, kwa lugha la Kifaransa tunasema Collectif des Associations pour la Réconciliation et Appui aux Victimes des Conflits Sociopolitiques au Burundi, Bwana Charles Makoto anadhani ya kwamba maneno hii wanayoyazungumzia ni maneno machafu na yaoga katika nafasi watu wanahitajika kukaa pamoja na kwa amani.
Pa Burundi, baada ya vita kadhaa ya kikabila, imeamua kupata makubaliano ya amani inayoitwa Mkataba wa Arusha ili kuweza kuleta watu hawa kuishi katika amani. Matokeo ni nini?
Le Burundi, après plusieurs années de guerre ethnique, le Burundi est parvenu à avoir l'accord d'Arusha pour faire vivre pacifiquement les Burundais.
Ikiwa kumekuwa maendeleo ya makubaliano ya Arusha yameiwezesha Burundi kuwa na alama katika upatanisho wa Warundi, kwa sababu yote hayo ni maridhiano yanayotokana na
Quels sont aujourd'hui les résultats de cet accord d'Arusha?
Il y a eu des avancées.
makubaliano haya.
Les accords d'Arusha ont permis à notre pays de marquer des pas dans la réconciliation des Burundais, bien évidemment, parce que tout ce qui est réconciliation émane de ces accords.
Kumekuwa na kuanzishwa kwa kamisheni fulani ambazo zinafanya kazi hii ya kupelekea upatanisho wa Warundi, na taja kama vile CVR, CNTB, na kumekuwa na ama tume ya kupambana na mauaji ya kimbari, tume ya Umoja wa Kimataifa.
Il y a eu la mise en place de plusieurs commissions qui travaillent justement dans ce sens vers la réconciliation des Burundais.
Kumekuwa pia kisheria vyombo vingi vya lazima, lakini pia katika kiwango cha kijamii makubaliano ya Arusha yaliruhusu Warundi kujitokeza kutoka katika miaka kadhaa katika mzunguko wa mizozo, ingawa baada ya Arusha mizozo ilikuwa bado ingali, lakini kiwango hakikuwa kikubwa tena.
Je citerai entre autres la CVR, il y a eu la CNTB, il y a eu la commission de lutte contre les Burundais de sortir de plusieurs années cycliques de conflits, bien qu'il y a eu après Arusha, il y a eu aussi des conflits, mais l'ampleur n'était pas la même.
Makubaliano ya Arusha, lazima tugundue ya kwamba ilikuwa hatua kubwa kuelekea kwa upatanisho wa Warundi.
Donc, les accords de connaître que ça a été un pas de géant vers la réconciliation.
Je, tunaweza kusema kwamba swali ya kikabila halina tena jukumu tena katika idadi ya watu, ama hatusikii tena maneno ya kugawanyika kati ya kabila haya mawili?
Est-ce qu'aujourd'hui on peut dire que la question ethnique Ne joue plus dans la population burundaise.
Ni vigumu mtu kukata utambulisho wake.
La question ethnique, elle joue et elle jouera toujours un rôle.
Vitambulisho bado vipo, lakini utambulisho leo ndiyo swali ya ugomvi katika jamii.
Pas son identité. Les identités existent.
Nadhani kuchukua kwa mwaka wa 2015 kulionyeshwa kwa Warundi wamechukua hatua muhimu ya kukataa magawanyiko huu kati ya makabila na Wahutu na Watusi, kwa sababu tumeona katika maeneo ya machafuko ambako wengi walikuwa Watusi walikimbia maeneo fulani ambako wengi walikuwa Wahutu, wameshutumu kabila zingine.
Mais est-ce que les identités aujourd'hui sont-ils objet de querelles entre communautés? Je pense que la crise de 2015 a démontré que les Burundais ont marqué vraiment des pas importants vers le déni de cette balkanisation entre ethnies Hutu et Tutsi, parce que nous avons vu dans des zones de turbulence où la majorité était Tutsi, ils ont fui vers les zones de turbulence, les zones stables où la majorité était Hutu.
Hii inaonyesha ya kuwa Warundi wamepiga hatua kubwa ya mabadiliko katika swala kubwa ya kuitika utambulisho wa wengine. Ni wazi kwamba maeneo ya watu fulani ambako watu katika sekta nyingi ambazo ni za kisiasa, jamii na kitamaduni, na ambamo wanajaribu kuvuta kamba yenye kikabila, lakini mimi nafikiria kwamba wao pia wamejifunza masomo ambayo idadi ya watu inaelewa kwamba maneno ya chuki haina lazima yoyote katika jamii.
Cela montre que les Burundais ont marqué un pas de géant dans la compréhension de la question identitaire. Évidemment, il y a des zones, il y a certaines personnes qui sont dans tous les milieux, que ce soit dans les milieux politiques, socio-culturels. Et la population a compris se trouve son centre d'intérêt plus que dans d'autres domaines, plus que dans le domaine.
Je, maneno ya kugawana kati ya makabila haya mawili, yaani Wahutu na Watusi, haisikilike tena?
Est-ce qu'aujourd'hui, il y a encore des discours ou des messages divisionnistes entre les deux communautés?
Uumbe hizi zipo, zimekuwepo tangu zamani, zitakuwepo kila wakati, za asili katika jamii zote.
Ces messages sont là, ils existent. Ils ont existé dans le passé, ils existeront toujours. Il y a eu dans toutes les communautés, les communautés de nature sont il y a des gens qui s'identifient, qui trouvent leur valeur dans leur identité.
Jamii zina migogoro. Kuna watu ambako hupata thamani yao wakati wanahusiana na utambulisho wao. Kilicho muhimu ni jinsi ujumbe huo unashughulikiwa leo.
Et lorsque vous vous définissez par rapport à une identité, c'est-à-dire que vous, autrement dit, l'identité qui n'est pas la vôtre, vous la sous-estimez, vous la prenez comme une identité qui n'est pas le tien.
Kwa teknolojia mpya, kuna watu ambao wanasoma ujumbe kwa kusema mara moja, hiyo ni hivyo. Watu hawatabiliki, lakini kuna watu ambao wanatambua mazungumzo mengine zaidi ya asili ya magawanyiko.
Donc, il faut que la personne existe.
Lazima kutofautisha maneno mabaya.
Mais ce qui est important, c'est ces messages aujourd'hui.
Lazima hapa ni kushukuru vyombo vya habari ambavyo vinapambana dhidi ya maneno haya ya chuki, maredio, magazeti na vyombo vya kijamii ambazo zinatumika kwa utulivu wa kijamii.
Et avec les nouvelles technologies d'information, il y a beaucoup de messages instantanés. Vous voyez des gens qui lisent quelque chose et qui vous disent, ça c'est tel. Ces gens ne changent pas.
Kwa kukomesha hali hii, inabidi kuendeshwe uhimizaji, sababu kuna watu ambao wanalazimishwa kutenda na kusema maneno ya chuki kutokana na hali hiyo ya kimaisha.
Ces gens sont tolérants, ce n'est pas. Ben, pour ne pas parler aussi de conflits générationnels, mais pour dire uniquement que les gens aujourd'hui discernent beaucoup plus, mieux les discours de nature divisionniste, les discours de nature
Sasa ni lazima vyombo vya habari viendelee kuwa na jukumu ya kuadibisha na kuleta amani katika watu. Tuna pia miungano mbalimbali za kipekee ama ONG ambazo zinapaswa kuepuka matendo ya kugawanya watu na kuwapelekea kusaidiana na kufanya sherehe pamoja ili kusahau yaliyotukia na kwenda mbele.
ethnique, des discours de nature haineux, mais ils savent distinguer le bien et le mal. Il y a cette création d'unité et de compréhension mutuelle. Il y a ce soutien dans les commémorations des massacres, par exemple, qui se font.
Ni kwa mfano, Hutu wanakuwa na sherehe ya kukumbuka mauaji ya Watusi, vilevile Watusi wana sherehe pamoja na Wahutu kumbukumbu ya sikukuu ya mauaji yao.
Il y a des Hutus qui se déplacent pour les commémorations des massacres des Tutsis. Il y a des Tutsis qui se déplacent pour les commémorations des massacres. Il y a échange d'expériences. Donc, toutes ces activités permettent aux Burundais de voir qu'il y a eu franchement un pas franchi, bien qu'il y a aussi des pôles de résistance, mais il y a aussi des ports d'ouverture, des ports d'espoir.
Mbele ya kumaliza, turudi kwake mwanabunge wa nchi Gary Sakata. Kipi unaweza kupendekeza kwa wakaaji ili waweze kufikia mabadiliko yao wenyewe, hasa kuchagua maneno ambayo wanaweza kuambia kundi lingine?
Avant même de parler des citoyens, moi je propose au niveau d'abord de l'État, il faudrait que l'État garde sa neutralité. Parce que lorsque vous êtes au niveau local et qu'on met comme un responsable quelqu'un qui est proche de cette tribu, celui qui accentue encore le problème.
Kabla ya kusemea wananchi, inabidi kuanzia kwa serikali. Serikali inabidi isiwe na upendeleo, kwani wanapomtia kiongozi wa kabila hili anaanza kuongoza kikabila, ile inakuwa ni shida.
Ça c'est un. De deux, il faudrait qu'on puisse mettre fin aux différents préjugés. Les préjugés sont en rapport avec la capacité et la compétence de chacun, pas en rapport avec la tribu d'où il provient.
Serikali inabidi pia igombanishe maprejije, na kwa mwisho inabidi kuwe haki kwa wote ya kupata vitu vya muhimu kama vile madaraka, kulima, kutumika ndani ya serikali ama kupata udongo.
Troisièmement, il faudrait qu'on puisse assurer une représentation de tous aux fonctions publiques et à l'accès à tous les services. Il ne faudrait pas que dans certains milieux, que seules certaines personnes soient en mesure de travailler dans des bureaux et pas d'autres. Ou que seules certaines personnes aient accès à l'agriculture ou au pâturage ou au champ, mais pas d'autres. Et enfin, comme je le suggère dans ma loi, il faut une autorité de régulation contre la xénophobie, contre le racisme, contre le tribalisme.
Inaomba kuongeza kamati ya kupiganisha chuki ama xenophobie.
Wakaaji wapashwa fanya angalisho gani ili kuepuka mambo ya kushotana vidole, mambo ya kuwaziana?
Moi, je conseillerais que les différents groupes fassent une forme de réunion locale pour d'abord trouver le mobile de la haine ou des désordres qu'il y a ou de la xénophobie et que le groupe se demande pardon mutuellement pour se remettre sur le bon chemin, pour vivre en paix avec les autres.
Mimi naweza shauria vikundi mbalimbali kufanya mazungumzo ndani ya vijiji ili kupata vyanzo vya chuki. Mabadiliko yote itafanyika kwa mazungumzo kati ya jamii ndani ya vijiji vyao.
Cela ne peut se faire que par le dialogue, par des échanges intercommunautaires.
Namna gani wakaaji wapashwa badilisha masemi yao ya lugha kwa wengine?
Ya kufanya ni kuchunguza masemi.
Chacun doit faire attention à ce qu'il dit par rapport à l'autre.
Kila mtu anapashwa kuchunguza maneno yake ili isimsumbue ama isimuumize mtu mwingine ama jamii yengine.
On n'est pas fixé l'autre. Donc il faudrait se retenir, il faudrait avoir une bonne éducation de la parole. Et ensuite, puisque les problèmes sont humains, il faudrait bien organiser des forums locaux, donc entre villageois, entre les gens du même groupe, de même quartier, donc entre villageois, entre les gens du même groupe, de même quartier.
Inabidi pia kuzungumzia shida mbalimbali ndani ya vijiji. Watu wanapashwa kutoa angalisho kwa fununu ama rumeur pamoja na maprejuje.
Moi, j'invite les gens à se rencontrer le plus souvent possible et à parler. Les gens doivent forcément faire attention aux préjugés et aux rumeurs. Pour moi, le changement du langage commence, comme je l'ai dit au départ, par une éducation familiale.
Kwangu mabadiliko ya maneno inaanzia kwanza kwenye jamaa.
Ce sont les parents qui doivent apprendre aux enfants l'amour du prochain.
Ni wazazi ndio watawafundisha watoto wao kuwa na upendo.
Ça, c'est très important. Ce langage doit être structuré à partir de ce niveau.
Ukitoka kwenye jamaa utaenda kwenye shule.
Alors, dès que vous dépassez le niveau familial, vous allez à l'éducation au niveau scolaire.
Inabidi pia kazi ingine ifanyike kwa upande huu, pia kuchangia kwa walider wa mavijiji.
On prend aussi l'éducation par les leaders locaux, parce que c'est une forme d'instruction.
Jinsi walimu watakuwa wakiwafundisha watoto kutokuwa na chuki, walider wana jukumu ya kuweza kupana habari ya amani ndani ya jamii yao.
Aussi, l'éducation par les leaders locaux, parce que c'est une forme d'instruction. Autant les enseignants, les maîtres, les professeurs donnent une éducation au niveau de l'école, les leaders locaux doivent également faire une éducation pour intensifier la paix.
Yengine yote itakuja nyuma kwenye university na kwenye jamii yote kwa ujumla.
Donc une éducation de paix, de bonne vie entre différentes communautés. Et le reste, ça va monter au niveau universitaire et dans la société en général.
Wasikilizaji wapenzi, mumeelewa kwamba kila mtu anajali mashtaka haya ambayo yanaendelea kuonekana katika jamii na ambayo inaendelea kuchochea chuki ndani ya jamii zetu. Ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Kimataifa BCNUDH imerekodi visa 62 ya matamshi ya chuki na ujumbe ambao unapashwa kupiganishwa ndani ya DRC. Ujumbe mengi zingine ziliweza kuorozeshwa na shirika La Benevolencija kupitia waandishi wake wa habari, ujumbe ambao ni lazima upigwe marufuku ili kufanikiwa kukaa pamoja kati ya jamii. Ni vyema tukumbushe kwamba matamshi ya chuki sio tu ukiukaji wa sheria za kitaifa, lakini pia ukiukaji wa haki za kibinadamu na ni tishio la kweli au menasi kwa mshikamano la kitaifa na kwa amani na usalama wa kudumu.
Wasikilizaji waaminifu, makala yetu yanakomeshwa hapo. Tulizungumzia uwezekano wa kuleta jamii na makabila tofauti kuishi kwa amani bila kuanguka katika mitego ya mashtaka ya bure au kuambiana maneno ya chuki. Unaweza kutufuata pia ukiandika tu kunako anwani yetu ya Facebook MaoniYako. Asante kwa kutufuata.